Ndugu wananchi, kesho Jumatano tarehe 27 Novemba ni siku ambayo tutaendeleza utamaduni wetu wa kupata viongozi wetu kwa njia ya uchaguzi. Tutakwenda kuwachagua viongozi wetu wa mitaa, vijiji na vitongoji kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Hii ni fursa muhimu kwa kila Mtanzania mwenye sifa ya kupiga kura kuchangia maendeleo ya nchi kwa njia ya kidemokrasia kwa kuchagua kiongozi mwenye sifa. Serikali za mitaa ni msingi wa ujenzi wa taifa imara na lenye maendeleo endelevu. Kupitia viongozi tunaowachagua, tunaweka misingi thabiti ya uwajibikaji, utoaji wa huduma bora kwa wananchi na usimamizi wa rasilimali za umma. Hii ni fursa ya kuhakikisha kuwa maamuzi yanayohusu jamii zetu yanatokana na mahitaji halisi ya wananchi. Kila kura itakayopigwa ina maana na itasaidia kufanikisha azma yetu ya kujenga jamii yenye haki, usawa na maendeleo kwa wote. Ndugu zangu, uchaguzi ni haki yetu na ni jukumu letu kuhakikisha tunatumia haki hiyo kwa amani na utulivu. Hivyo ni wasihi wananchi tujiepushe na vitendo vya uchochezi, vurugu au uvunjifu wa sheria. Amani ni urithi wetu wa thamani na ni wajibu wetu kuilinda kwa gharama yoyote ile. Aidha, ni muhimu kuheshimu maamuzi ya wapiga kura, kwani demokrasia yenye nguvu hujengwa kwa misingi ya heshima na mshikamano. Natumia fursa hii kuwakumbusha wananchi wote waliojiandikisha kupiga kura kuhakikisha wanajitokeza kutimiza haki yao ya kikatiba. Niwasihi mtumie fursa hii kuchagua viongozi waadilifu, wabunifu na wenye maono ya kuendeleza jamii zetu. Kumbukeni, kila kura ina umuhimu mkubwa katika kuamua mustakabali wa maendeleo yetu na taifa kwa ujumla. Kwa viongozi wa vyama vya siasa, wagombea na mawakala wa uchaguzi, niwakumbushe kuzingatia na kuheshimu sheria na kanuni za uchaguzi. Aidha, niwasihi wasimamizi wa uchaguzi na wote wanaohusika na chaguzi hizo kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa haki, uwazi na kwa kuzingatia taratibu zilizokubaliwa na wadau. Ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kutekeleza majukumu yenu kwa weledi, kulinda haki za wananchi na kudumisha utulivu tunapoelekea mwisho wa mchakato huu. Ndugu wananchi, ni dhamira ya serikali kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na kwa kuzingatia kanuni za uchaguzi zilizopo. Nitoe rai kwa kila mdau wa uchaguzi huu kutoa ushirikiano ili kufanikisha azma ya kuwa na uchaguzi wa amani unaoakisi heshima yetu kama taifa lenye mshikamano na demokrasia imara. Niwakumbushe kuwa vituo vya kupiga kura vipo kwenye mitaa na vitongoji vyote nchini, kwenye majengo ya umma na maeneo ya wazi yaliyokubaliwa, na vituo hivyo vitafunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni. Napenda kuhakikishia kuwa maamuzi yenu katika sanduku la kura yataheshimiwa. Nawatakia uchaguzi mwema wenye mafanikio, amani na mshikamano. Asanteni kwa kunisikiliza.